Ya kwenye line ya way back nimesema hiyo, na sio way back tu, kuanzia 2010 nilisema hivyo kwenye Famous. Nilianza kwenye nyumba sina pressure na Corolla, na huku kwa country nimesema nimeanza kwenye mjengo kabla ya ndai. Kwa hiyo ya ni kweli, na hiyo ni motivation nimekuwa nikijaribu kuitoa hata kwa wadogo zangu kwamba tusije baadaye tukachekwa kama hatukumiliki vitu vyovyote au hatukuwekeza kwa hiki ambacho tunapata kupitia popularity tulizokuwa nazo, majina tuliokuwa nayo. Lazima tuweze kuwekeza, tutapata faida kubwa zaidi kama tutatumia mashuhuri wetu kuweza kufanyia biashara upande mwingine nje ya muziki. Kwa hiyo mimi yeah, na ndio hicho nilichojibu kwenye swali la kwanza kwamba kinachonisababisha niwe nje ya muziki sometime ni hizo project. Mimi nimewekeza sana kwenye masuala ya real estate kama hivyo, ambayo ni masuala ya ardhi zaidi, mijengo zaidi. Kwa hiyo ya nina mijengo Dar es Salaam hapa ambayo naipangisha, na sometime unakuta nawapangisha watu mashuhuri kabisa. Kwa hiyo ya ni kitu ambacho watu wanajua kwamba mchizi anafanya mziki kwa sababu wapenzi wake wanataka afanye mziki, lakini nilishatengeneza hizo njia nyingine, hata kama mziki hautokuwepo hamtoona kwamba jamaa mbona analialia, maisha yamekuwa magumu na hivyo. Lakini sina nyumba Dubai, yeah, na nyumba Tanzania tu hapa hapa na maviwanja different places, Dodoma kama hapo, Arusha, Dar es Salaam na huko nyumbani Lindi pia. Yeah, kwa hiyo tunajaribu tu kuinvest zaidi, kuwekeza zaidi ili kesho kesho kutwa vije kuwa na faida kwa kizazi cha Jay Moe kitakachofuata, kwa sababu hata mimi vingine nilivirithi kupitia waliotangulia before me. Hakuna vigezo vyovyote, nisiwe muongo na nisiwe mtu fulani mwenye situation ngumu kwa watu wengi. Kuna ugumu wa mtu kuconnect na mimi. Wasanii wengi unakuta namna ya kuweza kunipata ndo inaweza ikawa ngumu kuliko kuweza kuimba na mimi. Kunipata tu ili kuniambia hicho kitu inakuwa ni ngumu. Si unajua misele yangu mimi ilivyokuwa mingi, unaweza ukawa unajua niko Tanzania, kumbe siko Tanzania muda huo hivyo. Alafu pia kuna wakati naweza nikawa Tanzania, watu wakahisi siko Tanzania kwa sababu sio mtu pia wa kujichanganya changanya masehemu mengi sana. So yeah, hiyo pia inaleta ugumu kwa our new generation kuweza kunipata kirahisi, lakini hakuna vigezo vyovyote. The only thing ni wewe msanii kuwa kweli capable kutaka kufanya wimbo na Jay Moe, sio kwa sababu ana hit au muda au ni msanii watu wanayemkubali basi unataka na wewe utumie hiyo ngazi. No, kuna watu wakiniambia tu wanataka featuring na mimi, mimi mwenyewe nasikia raha kwa sababu unakuta mimi pia ni mshabiki wa huo mziki wake. Yeah, kwa hiyo for some people wala sio kazi kubwa sana. Wakiniambia tu inakuwa rahisi kwa sababu na mimi napenda hicho anachokifanya, lakini kuna watu wengine mimi inawezekana sijawahi kumsikia na akaniambia yeye ananikubali na mtu mwingine yuko tayari kunilipa, inakuwa ngumu sometime kwa sababu nahitaji mimi nione na huyo mtu amefanya kiasi gani. Hii ngazi ya Jay Moe ni karibia ngazi mbili kufika mwisho, kwa hiyo sio mbaya kama pia watapanda panda ngazi kadhaa. Hata sisi wenyewe tulikuwa na hiyo access ya Professor Jay karibu, Sugu karibu, lakini wewe umewahi kuona wimbo wa Jay Moe featuring Professor Jay au Jay Moe featuring Sugu? Na hao ni ma idol wangu au ni ma brother wangu, watu na wakubali, lakini kuna time unaona kabisa usimsumbue huyo mtu, ngoja kwanza ujitafute. Kuna wakati tu itatokea hiyo nafasi, utashangaa Jay Moe kapiga na Sugu au Jay Moe kapiga na Prof. Huko nyuma unakuta Prof alinishirikisha mimi ili anivute mkono mdogo wake, na kweli mkono alionivuta ndio uliosababisha niwe Jay Moe mpaka leo. Nadhani kilichofanya niwe relevant ni aina ya presentation ambayo naifanya mimi Jay Moe. Ukiangalia mashairi yangu mengi yako based kwenye lifestyle, kwenye maisha ambayo tunaishi, bisho, sijui story tatu, maisha ya boarding, kama unataka dem, mvua na jua, everything. Kwa hiyo hizo content zake sio za kuwa leo alafu kesho zisiwe na maana. Same way kama sasa hivi unavyoona mokasini, tumeanza kuvaa mokasini tangu tunasoma shule za msingi mpaka watu wanaenda chuo. Jumapili unaenda church unavaa mokasini, watu wakienda kufanya interview ya kazi watavaa mokasini. Kwa hiyo ni kitu fulani kitaishi na watu, na ukiweza kufanya aina ya ushairi wa namna hiyo au aina ya uwakilishaji wa namna hiyo, Obviously lazima utakuwa relevant, kwa sababu aina ya mashairi yako yako relevant enough kukufanya wewe kubaki leo na kesho na kesho kutwa. Hicho ni kitu kimoja, na pia unaweza ukawa na ushairi mzuri hivyo, lakini tabia pia inachangia sometime to still be there and to still be there on top, na watu wakakuheshimu na ukaendelea kuwa na connection nzuri between wewe, fans wako, watu ambao unawahitaji wewe, like nyinyi hapo watu wa media. Hiyo network pia inahitaji nidhamu ili uweze kuimaintain kwa kirefu, kwa miaka yote hii kama 24 ya Jay Moe. Watu wengi unakuta labda fame ilimpanda kichwani, akajikuta kuna watu walikosana nao along the way ambao ndo alimsababisha aweze kuwa juu, ikasababisha hiyo safari yake ingie dosari. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho Jay Moe ameweza kumaintain kwa siku zozote. Na kitu kingine pia ni wewe kujithamini. Ukishajitambua na ukatambua jina lako na ukatambua thamani yako kwenye jamii ambayo inakuangalia we kila siku, kuna namna fulani hautotaka kutoa boko. Kwa hiyo hiyo pia ni motivation nyingine ambayo nyinyi mlionizunguka mnanigea, inayosababisha mimi niwe relevant kiasi.